Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, umaskini miongoni mwa watoto wamulikwa Uganda katika mkutano wa UNICEF. Juhudi za pamoja zahitajika ili kuongeza uelewa wa tatizo la kujiua, limesema shirika la afya duniani WHO hii leo. Na mashinani tunamulika ushiriki wa vijana katika ajenda ya Umoja wa Mataifa. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amehutubia kwa mara ya kwanza kikao cha Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo huko Geneva, Uswisi, na kugusia mambo kadhaa ikiwemo ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya Rohingya na huko Syria. Arnold Kayanda na taarifa kamili.
Michelle Bachelet ambaye amechukua wadhifa huo tarehe mosi mwezi huu wa Septemba amegusia swala la ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya Waislamu wa kabila la Rohingya nchini Myanmar, akipendekeza utaratibu wa kimataifa wa kukusanya ushahidi wa uhalifu ikiwemo mauaji na mateso dhidi ya kabila hilo.
Emphasize the imperative of justice for Myanmar,
Ni lazima nisisitize umuhimu wa haki kwa Myanmar. Nakaribisha hatua za mwanzo za mahakama ya makosa ya jinai ya kimataifa ICC kuwa ina mamlaka ya kisheria juu ya madai ya kufukuzwa kwa Warohingya kutoka Myanmar na uwezekano wa kuwepo kwa makosa mengine ya kijinai. Hii ni hatua muhimu kuelekea kukomesha watu kutochukuliwa hatua na pia kushughulikia suala la mateso ya Warohingya.
of the Rohingya people.
Amezungumzia pia mgogoro unaoendelea huko Idlib nchini Syria, akisema kuwa
I am deeply concerned about the impending crisis for Idlib in Syria,
Nina wasiwasi na mgogoro unaonyemelea Idlib nchini Syria. Mateso ya watu wa Syria yamekuwa mabaya na yahimiza mataifa yote kuchukua hatua zote zifaazo kuona kama yanahakikisha ulinzi wa raia na pia kusaka haki dhidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambavyo wamepitia.
as well as justice for the massive human rights violations that they have endured.
Bachelet ambaye ni rais wa zamani wa Chile pia amesema ana nia ya kutuma ujumbe nchini Austria na Italia ili kutathmini ongezeko la ghasia na ubaguzi wa rangi vinavyoripotiwa kufanyika katika nchi hizo dhidi ya wahamiaji na kuona jinsi gani ya kulinda kundi hilo. Hali kadhalika ametoa onyo kuhusu visa vya chuki dhidi ya wahamiaji nchini Ujerumani vinavyoonekana kuchochewa na hotuba za chuki dhidi ya wageni.
Mkutano wa siku tatu unaoangazia hatma ya watoto walio maskini zaidi barani Afrika umeng'oa nanga leo katika mji mkuu wa Uganda, Kampala. John Kibego na maelezo zaidi.
Mkutano huu umewaleta pamoja wataalamu 50 kutoka sehemu mbalimbali duniani kwa ajili ya kudurusu hatua na mikakati ambayo imekuwa na manufaa makubwa katika kusaidia watoto walio maskini zaidi barani Afrika. Kwenye ufunguzi wa mkutano huu, Dr. Doreen Mulenga, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Uganda, ameonyesha matumaini kuwa wataweka bayana hatua muhimu ambazo zimeleta nuru katika maisha ya watoto walio maskini zaidi barani Afrika, akiongeza kwamba watahakikisha mifano ya mikakati muhimu itakayobainishwa inatekelezwa nchini Uganda mpaka asilimia 55 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wanaishi katika umaskini wa aina mbalimbali, huku wakinyimwa haki na huduma za msingi, mathalan afya, elimu, maji, usafi na malazi. Dr. Mulenga amesema ukosefu huo huwatia hatarini kunyanyaswa na kunyonywa na kuathiri vibaya mustakabali wao. UNICEF imeandaa mkutano huu katika ushirikiano na kituo cha utafiti wa sera za kiuchumi EPRC. Mkurugenzi mtendaji wa EPRC Dr. Sarah Sewanyana anatumai kuwa mkutano huu utasaidia watunga sera kuhakikisha kwamba watoto walio maskini zaidi wameondolewa kutoka umaskini huo na athari zake.
Punde ni mashinani, na leo tunakutana na kijana kutoka chuo cha East Africa nchini Kenya akizungumzia ushiriki wa vijana katika ajenda ya Umoja wa Mataifa. Usibanduke.
We come from different corners of the world. At times, there are competing interests among us. At others, there is even open conflict. And that is exactly why we need the United Nations.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Juhudi za pamoja zitasaidia kuongeza uelewa wa tatizo la kujiua na hivyo kunusuru maisha ya watu wengi, limesema shirika la afya duniani WHO. Flora Nducha na taarifa kamili.
WHO imetoa wito huo hii leo kwa ushirikiano na chama cha kimataifa cha kuzuia kujiua IASP katika kuadhimisha siku ya kuzuia vitendo vya kujiua duniani ambayo kila mwaka huwa tarehe 10 ya Septemba. Kusudi la siku hii ni kuongeza uelewa duniani kote kuwa kujiua kunaweza kuzuiwa. Profesa Murad Khan ni rais wa chama cha kimataifa cha kuzuia kujiua. Anafafanua kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kufanya kazi pamoja kuzuia kujiua.
This theme highlights an essential component of effective global suicide prevention, that is collaboration.
Mada hii inaonyesha kipengele muhimu cha kuilinda jamii kwa ufanisi ambacho ni ushirikiano.
No single organization, intervention, discipline or person can solve the complex issue of suicide.
Hakuna shirika moja au mtu mmoja mmoja anayeweza kutatua tatizo hili gumu la kujiua.
The diversity in the causes of suicide, diversity in the causes of suicide presents a challenge to us all.
Sababu mbalimbali za kujiua zinaleta changamoto kwetu sote.
Takwimu za WHO zinaonyesha kuwa kila mwaka takriban watu milioni 1 hupoteza maisha kwa kujiua. Hii ni sawa na kuwa mtu mmoja hujiua kila sekunde 40. Idadi ya vifo vya kujiua inazidi idadi ya vifo vitokanavyo na mauaji ya kawaida na vita kwa pamoja. Profesa Murad Khan anatoa wito kwa jamii nzima kushiriki kulitatua tatizo hili ambalo
This year we are calling
Mwaka huu tunatoa wito kwako kama mwanafamilia, mwanajamii, wataalamu wa afya, kumwangalia jirani yako na kufikiri ni kwa namna gani unaweza kushiriki na kufanya kazi kwa pamoja kueleza changamoto za kujiua katika eneo lako, jamii yako na nchi yako.
miaka iliyopita kumefanyika maadhimisho zaidi ya 300 ya kuadhimisha siku hii ambayo iliambatana katika nchi 70 na matukio mbalimbali ya kuelimisha, mikutano kwa vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kama Facebook.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Emma Deraso Dohole wa kutoka Chuo Kikuu cha East Africa nchini Kenya akizungumzia umuhimu wa vijana wanaoshiriki mfano wa Umoja wa Mataifa Model UN kuelimisha vijana wenzao.
Nadhani nitaanza kutoka shule yetu. Tukiweza kuwaelimisha kwanza, wataweza pia kuelimisha wengine hivyo. Na tukiendelea hivyo pia sure watu wengine wenye wameona sasa hivi watataka kujoin, na pia tunaweza ambia vikuu vingine huko Kenya, hii ni fursa nzuri kwa sisi wanafunzi kuweza kuanzia kutoka chini, sababu si lazima tuanze tukianza kufanya kazi ndio tunaweza kushirikishwa kwenye vitu vya dunia. Na tunatazamia pia serikali itatusaidia, itasaidia vijana, kwamba serikali itasikia kuna jambo kama hili na itasaidia wanafunzi wengi kuweza kujua, wa kuona kwamba wanaweza jumuishwa kwenye make such ideas na kumake such decisions. Tunajua kwamba tutaendelea vizuri, sababu najua tunaweza sema tutaanzisha, tutaambia watu wa shule, kama hatuna usaidizi kutoka watu wengine, kutoka shule, kutoka serikali, itaendelea na itaisha.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews Kiswahili channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.